Hodi hapa. Hodi. Wenyewe mpo?
Nani? Ah, mbona makelele?
Fungua hiyo mlango, fungua mlango haraka. Fungua mlango, toka nje ama niingie ndani. Shida yako ni nini? Sina kuuliza shida yako ni nini? Wewe na hii urembo yako yote umekosa kupata bwana, unanyang'anya watu mabwana zao. Hussein ako wapi?
Umemaliza?
Nimekuuliza Hussein ako wapi ama niingie kwa hii nyumba, ama niingie kwa hii nyumba.
Umemaliza mama? Wewe unaniuliza bwanako, kuna mahali wameandika huko nyuma kwa una bwana?
Eh, ni wangu, ni wangu.
Kwa taarifa yako mume, ngoja nikwambie, mbona walalamika?
Tena bwana wangu halali, wacha kunisumbua.
Kwa taarifa yako mume ni naye natamba naye, upo nyonyo. Utanifanya nini?
Unaona naye kwangu atatoka nje.
Utafanya nini mama? Hamuna lolote utakalolifanya, mwanaume natamba naye, hakuna utakachonifanya.
Unaona naye? Sitakuacha bure, sitakuacha, sitakuacha.
Na basi kufa utafanya nini? Nenda kafanye bwana, utaniambia nini?
Na unaona nini? Toka nipite niingie kwa hii nyumba.
Ngoja nikwambie bwana, huwezi kuja hapa kunileta ujinga, hapa ni kwetu.
Mimi kwenu unafanyia hapo, unalala hapa na mahali unalala na mabwana kwa watu kwa nyumba yenu.
Ona vile sasa wewe umeshindwa kutunza bwanako, unakuja kuniuliza mimi. Mimi ndio natetea mabwana za watu.
Wewe amekwambia nimeshindwa kumtunza.
Yuanipenda ndo maanake vya kuuma.
Kama hangekuwa vile yako angekuwa unamtamani.
Hey. Mbona wauma wanifata mimi? Kumaanisha mimi ndio mwenyewe.
Nafuata kilicho changu.
Sasa kukamfuatia huko, kwani hapa wasikia ni ba? Wasikia hapa ni ba?
Hapa ndio naingia, bwanangu yuko hapa ndani.
Ah, ingia, nenda kaangalia kama yuko ndani. Nenda.
Acha mimi niingie.
Ingia, nenda huko bwana.
Unafikiria nini?
Siwezi nishtua bwana.
Kwani amejua tu amemficha ndo maana ananiambia ati ingia ndani. Yaani umeficha bwanangu. Hey, wewe kitakuramba, kitakuramba kwa hii mji, kwa hii kijiji.
Nimekwambia mkae ndani, eh? Watu wanatunza mabwana zao bwana, si kila wakati kubabaika.
Na mimi sitoki hapa, sitoki hapa.
Tunza bwanako, aache kunifata.
Sitoki hapa.
Amefata umbo jamani na sura. Wewe mwenyewe umekunjika.
Umbo, kwani mimi unaona sina umbo?
Sasa mbona vya kuumba?
Ah.
Katunze mume wako bwana.
Unaona nini?
Usipotunza utatunziwa.
Hakuna chenye unanishindia, hakuna.
Sasa wataka nini?
Hakuna.
Sasa wataka nifanyeje?
Mimi nataka bwanangu.
Kamtafute huko mbele mbele.
Siwezi mtafuta huko, na mtafuta hapa.
Sasa si ukamtoe kama yuko ndani mama. Wewe mtu mzima.
Umemficha, umemficha ndo maana unasema una kiherehere yako unasema ati ni mtae, mtae kwa sababu umejua umeshamficha.
Ngoja, ngoja nikuulize. Wewe mtu sasa wewe bibi ya mwenye ndoa.
Hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Niko na siku hizi umepotea.
Hali ya kutafuta.
Hata kama ni hali ya kutafuta mwenzangu. Si unakuja tu hata kunitembelea.
Nilikuwa nimetravel kidogo but nimerudi. Na Lavenda iko wapi?
Lavenda ameenda shule.
Uliamua kumpeleka shuleni?
Eh, niliamua nimpeleke shule.
Yeye huwa unampeleka ama anaendanga peke yake?
Huwa nampeleka asubuhi, tena namrudia jioni.
Okay. Usikuwa unamwacha anaenda peke yake tena akumbane na ile majaribu yenye alikuwa nayo last.
Siwezi mwacha aende peke yake. Unajua tu venye hii kijiji inakaa.
Hii kijiji saizi imeharibika. Alafu mageni ya huku sasa.
Mageni ya huku hata hakuna. Watu sasa ndio tumepanda panda mahindi tunakaribia sasa kuanza kukula.
Hey. Mi huko kwenye nimekuwa ni maragwe ndio iko kwa wingi. Mahindi hata hakuna.
Hata huku tumeshang'oa maragwe watu wameanza kukula.
Hey, sasa uko kunipea gorogoro moja niende nayo.
Nikuchotea kama rafiki yangu.
Hey.
Nataka nikuchotea kama iko.
Hey. Upe Nina anaonekana kweli?
Hakuna, hakuna kama wewe.
Penina nimekaa bila kumuona, lakini nadhani tu wako.
Hakuna, hakuna,
Amekaa bila kukuja huku sana.
Okay, ni muda.
hakuna kama wewe. Bwana Yesu asifiwe dada.
Amen.
Mko wazima?
Tuko wazima.
Tuko wazima.
Kaa sana bila kuja kanisani. Shida ni nini dada?
Hey, Pastor, kazi ni mingi, masaa ndo machache.
Lakini Biblia inasema kwamba siku ya Sabato tuiweke kuwa siku takatifu.
Sijakataa, lakini sasa mimi niko saa hizi unajua tu saa ni msimu wa kuvuna maragwe. Sasa mimi nitaacha kuvuna maragwe nije kanisani?
Asante, shetani wasiwaibe. Lakini siku ya leo nimekuwa nikizunguka zunguka na ninahisi nina njaa.
Ah, Pastor.
Ningependa dada zangu mngenipikia angalau chakula nikaweze kukula.
Sasa unatembea ukituombea ama unatembea juu uko na njaa?
Hata Biblia inasema kuna nabii mmoja alienda kwa mwanamke akakaribishwa na akapatiwa chakula, akala na vyote vikajaa.
Sasa hiyo ilikuwa ya Bible. Hiyo si wewe saa hizi hauko kwa Bible. Hiyo si ilikuwa ya Bible.
Ilikuwa ya Bible na ilitimia.
Ah.
Sasa naomba, nina njaa vile nyinyi mnavyokuwa na njaa ya kiroho.
Ah, Pastor. Sasa hapo penye umefika hapo ni kama sasa unachafua maji.
Asanteni, mimi nashukuru.
Hapo penye umefika pasta, hapo unachafua pasta anakuja, unakuja kutuombea ama unakuja kuomba chakula?
Ya kuomba chakula.
Sijakuja kwa ubaya, lakini nashukuru kama mmenikaribisha. Amani ya Bwana iwe na nyinyi.
Haya.
Haya, iwe nawe pia. Eh? Pasta wa siku hizi.
Vaye. Yaani wanatembea wakiombea watu ama wanatafuta chakula kwa manyumba za watu.
Hey, nakwambia.
Yaani sijui hata kwa hii mtaa nitafanya namna gani? Yaani kila kitu mimi ndio naibiwa tu, mimi ndio naonewa. Yaani sijui nitafanya namna gani. Sijui niende nichukue kamba nikufe ama ni... Sasa bwana anakuanga tu.
Sister yangu, chama si imenisaidia pakubwa.
Chama ni mzuri. Lakini mtu mwenye alikuwa anataka kuharibu ni yule mama. Watu wanauliza pesa weke kwa tembo wakope wanunue vitu na yeye anaguamilia pesa.
Sijui. Akili si unaona tangu ambadilishe imeniokoa mali pakubwa.
Lakini walimbadilisha, walifanya vizuri sana. Iko sawa kabisa. Ah, iko sawa.
Hata vile mzee wangu alikuwa anauzauza vitu analewa, saa hizi si unaona nimenawiri.
Hata mimi nilikopa pesa, saa hizi unaona naonekana madam. Lakini nilikuwa nimechakana kaa kitu kingine.
Ndio hiyo.
Saa hizi niko sawa kabisa.
Ah, chama inasaidia sana,
Chama ni poa. Tuendeleze, tuendeleze. Hata inafaa waongeze nini? Ile shares.
savings na shares.
Savings waongeze. Angalau wamama siku hizi wakuwe watu wa kujitegemea, wasomeshe watoto, watenge, watengeneze maboma. Chama ni kitu ya muhimu sana.
Chama
Tusiache.
Sasa sijui nitafanya namna gani. Yaani kwa hii mtaa nimeibiwa. Sijui sasa hata mimi ndio mtu aina gani. Yaani hata sijui niende nianguke kwa maji nikufe ama nifanye namna gani. Yaani hii mtaa naibiwa, nguo zangu zimeenda, mbuzi zimeenda, kuku imeenda. Sasa bwana ameenda. Sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani kweli? Eh? Yaani mimi nashangaa nitafanya namna gani? Sijui hata yani
First lady nini?
nini imekuwa wapi?
Salamia kwanza, kwani umekuwa mwendazimu?
Ah, tusalimie.
Eh?
Unaongea peke yako kwa njia, umekuwa mwendazimu?
Nilikuwa naongea.
Eh.
Shida ni
Ala.
Shida ni
Mimi sijui, natoka huko chini.
umetoka wapi? Kufanya nini?
Wenzangu, acha niwaambie. Mimi sijui nitafanya namna gani. Mnasikianga nikisema wizi, wizi, wizi. Leo wameniibia bwana.
Bwana. Saa hizi mapema umekuibia bwana. Mapema saa hizi.
Wamechukua bwana, nimeenda huko nimetafuta hata chini ya kitanda
Saa hizi saa 5.
eh?
sijapata.
Hujampata.
Yaani lakini wanasema huyo msichana mrembo huyu mwenye anasemanga mimi nina hela.
Ametoka ni kwa nani? Ni kwa nani? Ule brownie mwenye mwili, mwenye ameumbika yule.
Huyo.
Ah, una bahati.
Hapa una bahati.
Hauna bahati. Kama
Huyo
Ati nini?
ameingia pale, sahau.
msichana.
Ama tafuta mchungaji akuombe, sahau. Kama ameingia pale, uliza
Ah.
Sasa mimi
huyu.
Hapo hapo hapo
nitafanya namna gani?
Uliza huyu dada atakwambia.
sister yetu. Hapo hakuna vile tutakusaidia lakini hapo ai.
Huyu akishika hivi.
Sasa hata badala ya kunisaidia mnanicheka.
Hey. Na usipochunga atamuua. Usipochunga atamuua. Anaua mabwana za watu. Saa zingine anaweza fanya hivi upate.
Sasa mimi wacha hata niende nifanye mpango nione vile nitakomboa bwanangu kama hajakufa.
Ama wewe atakumaliza. Achana na yeye. Atakumaliza umwachie bwana. Maneno ni mangapi?
Hapana, unaona kama ni hivyo. Wacha tu mimi niende nijipange, nione vile nitasaidia bwanangu kabla hajafika
Ah.
Ule brownie, ule brownie.
mwisho kabisa. Aya.
Haya.
Sasa wacha niende
Hebu tia bidii.
Tia bidii ya kumtafuta lakini hauna bahati.
Tafuta mchungaji akuombee.
tutaonana.
Na si ni mnaona tu kama wewe.
Eh.
Hey.
Sister yangu. Si ni maajabu. Hata ameibiwa bwana.
Maajabu. Ameibiwa bwana. Na huyu mama ako na visirani gani? Mara kuku, mara sijui mbuzi, mara nini tena bwana. Hata na yako na visirani. Anapenda kuzunguka maybe ndio anamwibia. Wacha aende atafutie mbele.
Endelea.
Ah bro, vipi?
Endelea.
Ah, nilikuwa nataka kukubadilishia, nilikuwa nafikiria huko.
Eh?
Nilikuwa nataka kukubadilishia ng'ombe, nilikuwa na
Nakuona ulikuwa unanibadilishia. Nguo ya mtoto wangu unapeleka wapi ndugu yangu? Hii ni nguo ya mtoto wangu.
Umejua hapo, wewe pia wewe unaanika aje nguo mahali penye hakuna jua?
Unapeleka wapi nguo ya mtoto wangu?
Sasa nilikuwa nataka nikusongezee hapa nichukue ng'ombe na nini ya.
Sasa jua iko kwa tumbo. Jua iko kwa tumbo yako.
Hapana, umejua sasa.
Ndugu yangu acha kuniibia. Ndugu yangu acha kuniibia. Mimi ndo nakufunza kazi alafu unajifanya mkora.
Sasa tufanyeje? Umejua ile mission tumeivishana, umejua hivyo?
Eh?
Eh? Ile mali yenye tulichukua.
Ngoja kwanza, ng'ombe yangu ulikuwa unapeleka wapi?
Nilikuwa nataka kukubadilishia, kwani uone hapa kuna nini yenye ng'ombe inaweza kula? Eh?
Mimi najua penye nafunganga ng'ombe. Leo nimeiweka hapo kwa sababu nyasi iko hapo. Wewe unajifanya mjanja.
Hapana, umejua
Unataka kunielimisha, kunifunza kuishi town, si ndio?
hapana, fanya hivyo.
Hmm?
Nilikuwa nimekuja kukuona twende tuone ile mission yenye tulikuwa tumepiga. Umejua ilishaingiana.
Mission gani na wizi?
Sasa mwalimu, sinafaa pia unafanya practical. Sasa nilikuwa nafanya practical.
Ndio unafanyia practical kwangu.
Hapana.
Nilikwambia mimi ndio nilikufunza au uwezi. Nimesikia harufu yako ukiwa huko ukikuja. Nilikuwa ndani. Nimesikia harufu yako ukikuja.
Harufu. Sasa tufanyeje? Si twende tupige ile shughuli yenye tulikuwa tumeongea.
Ile shughuli.
Eh.
Sasa unajua mama watoto wametoka au wameenda hiyo chama chama yao hiyo hajarudi.
Oh.
Eh.
Na si uende alafu uniache hapa mimi nikungojee.
Eh.
Uende uone hao jamaa, si ndio? Ukishawaona mimi unibi.
Ubaki hapa mimi niende. Wewe.
Hapana.
Ah. Sasa fanya hivi.
Eh.
Fanya hivi. Wacha nifunge mlango twende wote, lakini wewe tu baki hapa.
Mimi naweza nikakungojea hii boma vizuri.
Ah, siwezi achia nyama fisi.
Ah.
Ngoja kwanza nifunge mlango yangu.
Sawa sawa, funga funga twende.
Wewe unajua nikiwa na wewe najua niko na usalama. Ndugu yangu tutakosana. Regesha nguo ya mtoto. Sasa hii hata ikutoshi. Hii inatosha nini kwako? Ah.
Fanya haraka tuende bwana. Umejua nimechoka kukungoja na hii jua.
Twende, wewe umechoka ama ulikuwa umekuja kunisafisha?
Eh.
Unakuja kunisafisha hapa kwangu. Kwangu unasafisha?
Nakwambia ile shughuli ilikuwa imeivana hata mimi mwenyewe sikujua iliendaje.
Eh.
Eh.
Baba Sele. Bado unang'ang'ana tu na kusoma vitu Bible hapa. Ujue kwa watoto walifukuzwa asubuhi.
Unajua Biblia inasema kwamba tuwe wapole.
Hata chai hawajakunywa asubuhi na wewe unang'ang'ana tu na Biblia. Sasa watakula aje?
Hapana mke wangu, kuwa mvumilivu.
Hapana. Mimi ndio watoto wanasumbua. Wametoka kwa shule mama njaa. Wamekuja wanatuma school fees na wewe umetoka. Hata unaweza kaa nje siku mbili tatu ndio unakuja hapa. Sasa mimi kama mama nifanye aje?
Mungu anasema kwamba tukifanya kazi ya Mungu tutashibishwa. Mke wangu, tulia.
Tutashibishwa na watoto. Mimi ndio nabaki nao nyuma. Tutashibishwa, si unaacha chakula nyuma na unaenda.
Najua mke wangu, hata Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Mwanzo kinasema kwamba tuvumilie.
Tufanye aje sasa? Na hao washiriki wako si wanakupea kitu unaleta unaacha kwa nyumba, watu tunapika tunatumia, ndio unaendelea. Ah, hii vitu na
Mke wangu Ibrahimu wa Isaka wakati alikuwa ameenda pale kutoa dhabihu, Mungu alimprovidia kondoo. Mke wangu, tutajaziwa nyumba hii.
sina shida, leta yako school fees kidogo nipeleke kwa shule asubuhi.
Usijali mke wangu, Mungu ataprovide.
Wewe tafuta school fees weka kwa meza nipeleke kwa shule kesho. Shida ni nini?
Shida nini dada? Karibu mke wangu.
Madam, shida yako ni nini?
Mke wangu. Kuna maji unaweza mletea? Shida nini?
Muulize kwanza, muulize.
Tulia, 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 tulia dada, tulia, tulia. Tulia kwanza, tulia. Maana Biblia inasema kwamba katika kitabu kinasema kwamba leteni mizigo yenu nanyi mtapumzishwa. Sasa unaweza nielezea ni mzigo yupi mgani huo ambao unakusumbua?
Bwana wangu amenikataa, nilishika mimba. Sasa vile nimeshika mimba sizaingi. Sasa nashindwa shida ni nini? Mimi yenye nimenileta hapa mniombe.
Asante. Sasa Biblia inatuambia kwamba hakuna lolote linalomshinda kwa Mwenyezi Mungu. Naomba dada ukapige chini magoti nikaweze kukuombea kwa hilo tatizo. Mke wangu, acha tukamuombe. Haya, amini. Baba, ni katika jina lako tunakuja mbele zako, tunasema ni asante.
Ndio Yesu, asante.
Shangazi. Karibu sana, karibu sana hapa kwangu.
Asante, asante.
Asante, hata mimi nimefurahia kukuona.
Hata mi nashukuru.
Ni siku mingi.
Ni muda lakini Mungu ametujalia.
Aha.
Tumekutana tena.
Mimi hata asante sana kuja. Hata nilikuwa na jambo lilikuwa linanisumbua. Nikawa nikutafute lakini bahati mzuri umekuja.
Jambo lipi hilo?
Shangazi, kwa hii mtaa. Watu si wananifanya maneno.
Maneno yapi hayo?
Mimi mara ya kwanza niliibiwa nguo zote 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 hizi.
Subhanallah. Na mtu anakujua ama?
Mimi hata huyo kijana anajulikana tu, lakini kukutana tu na yeye hivi sijui ni pepo anatembeleanga wapi.
Kwani watu wa mtaa hao wote hawamjui?
Namjua, lakini huyo kijana kukutana tu na yeye sijui hata anatembelea wapi.
Huyo kijana ni mtu tu akitafutwa anaweza patikana, na akipatikana wavunje shingo.
Sasa wacha nikupe habari. Mimi juzi, wachana na hiyo vitu ya kuibiwa. Mimi juzi mzee wangu akuje hapa. Sasa nimefanya upelelezi, nikatembea pole pole. Si nikapata ati huyu mtoto huyu bwananga anaendanga kwa huyo sijui ni mtoto wa dada yako ule Tatu.
Tatu.
Eh, Tatu tu huyo mmoja.
Tatu mtoto wa dadangu.
Ndio huyo.
Yule mrembo mashallah, kaumbwa kaumbika. Na akikushikia mume, akikushikia mume.
Nakwambia hiyo maumbo yote. Hiyo maumbo yote ameniibia bwanangu. Bwanangu wiki mbili, hata unaona hii dera. Nilikuwa najaa ndani lakini saa hii hakuna kitu.
Naona kweli mwili umepungua.
Hata kukula sikuli kwa hii nyumba.
Ai, hapana, kula tu, pika tu ukikula.
Sasa nitatamani kula.
Yule ni mwanaume mzima.
Najua kupika, sikia kwanza shangazi. Najua kupika lakini kitu ya kupika ndio hakuna.
Oh.
Eh, huyo bwana ndio nilikuwa nimetegemea.
Alikuacha na njaa.
Hivyo hivyo tu vile alienda alienda tu hivyo.
Na Tatu naye jamani, kila wakati anamshika huyu mwanaume anamwacha, mara mwingine anamwacha, mara huyu mtoto wa dadangu kweli ni paka shume huyu.
Fau, Fau. Eh, njoo bwana, umeboeka namna gani?
Niko tu na matatizo yangu yanisumbua.
Matatizo gani tena? Karibu.
Sina amani hata kidogo.
Kwa nini?
Roho yangu imedhoofika maneno ya hii kijiji.
Karibu kwanza, karibu kwanza.
Mbona?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu karibu.
Eh, karibu sana.
Asante.
Ni kadari ya Mwenyezi Mungu.
Kuchoka tu yani kijiji imenichokesha.
Tulia, tulia.
Nikifikiria yenye wamenitendea, roho yangu haiko salama kabisa dada.
Pole pole, tulia, tulia.
Kutulia si rahisi.
Tulia, tulia.
Kwani kuna tatizo gani Fau?
Mimi wameniibia kijiji, yani kijiji sijui nifanyaje.
Tena?
Na wizi
Eh.
Sina amani.
hapa. Mara si waume, mara si vyombo.
Wameniibia mbuzi zangu zote zimeenda na kondoo.
Kwani subhanallah, pole pole pole.
Wallahi sina amani mimi.
Kwani huku kote? Kwani yani wezi wa huku kwenu huiba chochote? Basi wataiba hata sukari kwenye chai.
Sasa mimi nashindwa kuelewa kabisa.
Ai hapa.
Sababu mambo yao mimi yaki ndio nilikuwa nateremka tu. Fike nyumbani kidogo, nishughulike kidogo sababu sina la kufanya, inabidi nitulie kwanza juu mama mtaa naye haonekani.
Ni mgonjwa huyo.
Ah, na huyo mama wa mtaa hata tangu aende hospitali, huyo dada
Sasa
Dadangu ni
yako.
tunahangaika tu, hangaika tu.
mgonjwa, dadangu ni mgonjwa, ni mgonjwa kabisa.
Kuhangaika tu, sasa tutafanya.
Eh, sasa hata sisi tunashinda unaona wakati alikuwa hapa shangazi, wizi haikuwa mingi, lakini wakati aliondoka tu tukasikia amelazwa. Hivyo ndio wizi ilianza tu kwa hii mtana, wizi imejaa, wizi imejaa, hata tunashindwa tutafanya namna gani.
Na mi nauliza kazi ya nyumba kumi ni nini? Kwani hana nyumba kumi?
Sasa kama yeye hayuko nini tutafanya? Sasa tutatafuta mahali pengine.
Nyumba kumi wafanye kazi.
Ah, sasa hiyo sasa hata hiyo nyumba kumi sisi hatukuwahi jua la nyumba kumi wetu ni nani.
Kuna nyumba ikiwa nyumba kumi hawasaidii, basi mimi itabidi nitaenda kumwelezea ili tupate nini suluhisho.
Tena utaenda kuelezea mgonjwa tena?
Itabidi, niko tu venye nitaongea na yeye.
Oh.
Na kama itashindikana, basi itabidi tusonge mbele.
Eh. Oh.
Mgonjwa hawezi fanya chochote. Mgonjwa amelazwa, anajuaje yenye inaendelea huku? Wewe hata ukimwelezea inakaa kama kupigia drama mbuzi gitaa.
Lakini sasa wajua kijiji ni chake na tuwezi songa kwanza kusonga songa mbele kabla ya kufanya nini ya kumueleza.
Kumwambia haitarudisha hata
Eh.
Itabidi tu tutaongea tu na yeye, lakini itabidi tusonge mbele.
mbuzi yangu. Mimi nimechoka sana mambo ya hii.
Kwa sababu sasa wizi kama umekuwa mwingi hivi, sioni kama ni vizuri.
Haya.
Haya.
Wacha tuone vile tutafanya.
Tumekusikia, acha tujaribu.
Wewe enda umwelezee alafu tutajua vile tutafanya shangazi.
Haya, sasa wacha tutaonana.
Haya.
Haya, masalam.
Haya.
Inshallah.
Kwani nimechoka. Tatu mambo.
Khonyala otisha muta.
Hey. Msichana anaringa.
Wa, unaona nini?
Ulisikia story yake?
Ah, sijasikia. Eh?
Hii mji yote vile imesambaa. Wa, hiyo maringo yake yote alinyang'anya mtu mwanaume. Yaani mimi nikiumbika tu hivyo. Yaani munda mbesa, yani nimebeba.
Ndio hiyo sasa.
Yani. Hey, nani anikute kwa mwanaume wa mtu? Nani?
Ya maringo yote amenyang'anya mtu bwana. Bana tafuta bwanake.
Maajabu hayo.
Yaani unajua nini? Umemsalimia naona
Anatingiza wanaume wa wenyewe na atajulikana. Kitampata siku moja kitamramba.
Yaani dadangu nakwambia ni maajabu.
Hodi kwa wenyewe. Hodi hapa. Hodi. Kwani hapa kumeenda wapi watu jamani? Sasa nitajua dada huyu mtoto wa dadangu ameenda wapi? Ndio ile Tatu kumbe iwaje. Huyu msichana naye na kuzurura jamani.
Hapo ngoja.
Mamake mgonjwa lakini hata hajielewi. Shikamoo. Marhaba. Tatu. Mambo. Nimekuja hapa sijakupata.
Mimi ndo huyu mama anti, nimejua tena umekuja na zile za kwako. Haya, kulikoni?
Si za kwangu.
Naambia maana mimi nimekuzoea.
Kwani si utulie jamani nikueleze.
We bwana, mambo ya kunipa pressure wewe anti, mimi sitaki.
Mtoto wa dadangu kwani?
Mamangu yuko hospitalini yuaumwa. Alafu tena wataka kuleta. Ah, niambie.
Na ndio nimekuwa kule nikaja huku.
Basi usinipe pressure.
Sasa pressure ipi jamani?
Haya, niambie.
Mtoto wa dadangu, mdomo hujauacha? No wonder nimeyasikia.
Haya, umeyasikia wapi?
Nimeyasikia na nimeelezwa.
Haya, sio ni kawaida yenu kuyasikia. Haya, niambie umeambiwa aje?
Mtoto wa dadangu, hebu rudi chini, nimeyasikia. Mbona unawanyang'anya wenzako waume?
Ah, Mtume. Mbona nyinyi watu nyinyi mna shida nyinyi wanadamu?
Hatuna shida.
Sasa wewe anti, ngoja nikuulize. Wewe si ni mtu mzima na akili zako. Wewe utatoka kule nyumbani kwako kule uzunguke ujilete, alafu waja kwa dada yake, yani kwa dada yako unakuja kumwambia mwanae kuwa umesikia maneno. Hebu ngoja nikuulize mamangu, anti yangu. Hivi wewe vile unavyoniona mimi hivi? Yaani vile unavyoniona mimi Tatu, mtoto wa Kiswahili eh? Mimi nafaa kumpokonya mtu bwana?
Nakwambia usipochunga utakuja kumwagiwa acid.
Sasa wewe wanisomea ama umekuja kunishauri?
Sikusomei, nimekuja kukupa ushauri, nimekuja kukuambia kwamba utakuja kuchomwa na acid, na yakitokea utakuwa umejua nafsi yako ikuhukumu mwenyewe.
Sasa kwa taarifa yako anti, ngoja nikwambie. Anti, ngoja nikwambie. Kama mume ni mume wa mtu, hana paji mgongoni, upo? Kitu cha pili, usihukumu mimi kama hujajua chanzo. Mwanaume utongoza mwanamke ama mwanamke ndio utongoza mwanamume?
Sija kuhukumu, nimekuja kukuambia tu mtoto wa dadangu, sitaki kukupoteza maana utakuja kuuawa.
Sasa haya, sasa mama, ngoja nikwambie, nimeshukuru mamangu, lakini sitaki ushauri wako. Mimi mwenyewe najiangalia na niko na pesa na hutaniambia lolote.
Haya.
Umenisikia mama?
Haya, nimeacha hivyo.
Habari za kutoka huko uzunguka uzunguka, watu mna shida.
Ndio nimekuambia wacha nafsi yako mwenyewe ikuhukumu, itakuhukumu.
Wewe dadake mamangu, wewe niambie anti, sema una shida ya pesa, nitakupa. Wataka kiasi gani?
Haya, nipe basi.
Si ungesema unataka pesa? Kwa taarifa yako siwezi kupa hizo pesa, manake kazi yako ni umbea.
Leta. Hebu fanya hivyo. Fanya hivyo, fanya hivyo.
Mwanamke mzima unakuja kumchoshea mtoto wa dadako.
Na